Tusonge mbele kaunti ya Vihiga, akituarifu Sheldon Wasahulo kwa baada ya kumaliza darasa la nane miaka 10 iliyopita kupachikwa ujauzito na kulazimika kuoleka, Priscah Nyangasi, mtahiniwa wa KCSE mwaka huu wa 2024 katika shule ya wasichana ya Gaiboi, mama wa watoto wanne, mke na mwenye umri wa miaka 34, ameonekana kwenda kinyume na matarajio ya wengi kuwa unapokatiza masomo yako baada ya kupachikwa ujauzito ndio mwisho wa ndoto yako. Baada ya kujiunga katika kidato cha kwanza miaka 5 iliyopita, sasa amekuwa miongoni mwa watahiniwa wa KCSE mwaka huu.
Ndoto na matumaini ya wasichana wengi kushiriki masomo au kwenda shuleni na kuendeleza masomo yao ilitatizwa sana na visa vya mimba za mapema na hata kuuzwa kwa lazima. Licha ya visa hivi kwa uchache kuzidi kuwepo hadi sasa, wengi wamejikwamua kutoka kwa mitego hiyo. Katika shule ya upili ya wasichana ya Goibei eneo bunge la Hamisi kaunti ya Vihiga, siku ya mwisho ya kufanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2024, watahiniwa waliokamilisha mtihani kwa vikundi wanaendeleza gumzo. Miongoni mwa watahiniwa hawa ni Priscah Nyangasi, mmoja kati ya watahiniwa 588 waliosajiliwa kufanya mtihani huo shuleni humo. Nyangasi mwenye umri wa miaka 34 anasimulia jinsi safari yake ilivyokatizwa alipomaliza darasa la nane mwaka 2005 hata baada ya kujizolea alama 298.
Mama wa watoto wanne, first born alimaliza last year, second born ako form 1, third born ako grade 5 na last born ako baby class. Wakati nilimaliza class 8 nilipata ujauzito, so hiyo ikanifanya sikuendelea na masomo, nikaenda katika ndoa.
Mtahiniwa huyu mama wa watoto wanne anasema kiu chake cha kuendeleza elimu yake kilichochewa na matamanio yake ya kuwa muuguzi siku za usoni.
Wakati nilikuwa na maazimio katika maisha yangu kuwa nurse, hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya kurudi shule kusoma. Then in my village niliona watu wakipursue their career, so nikaona ni kama mi mwenyewe niko chini sana. Nikaona at least nikirudi shule career yangu itang'aa.
Kipindi hiki akiwa mwanafunzi wa shule ya upili, japo anasema amekuwa na wakati mgumu wa kuwa mzazi na mwanafunzi, mumewe na wanawe walimpa muda mwafaka wa kushiriki masomo yake.
Wamechukulia positively. In fact, they are the ones supporting me. Every now tukifungua shule ni wao ndio wananiambia, "Mom, it's time to go to school." Yeah, in fact tena my husband amekuwa supportive sana kwangu. Niye ndiye ananilipia school fees na every now and then anakuja kunivisit shuleni. Kwanza wakati wa kwanza walikuwa a bit distance na mimi, lakini as time goes waliendelea kunikaribia, then wakanichukulia kama mtu wa kawaida. They have been my friends every now and then. Hata kwa darasa wamekuwa supportive. Mahali ambapo sijaelewa vizuri wananikaribia, wananisaidia kunisaidia zaidi.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya wasichana ya Goibei, Rose Koech, anamsifu mtahini wake na kumtaja kama kesi spesheli na amekuwa akijituma na kuonesha ari ya kuafiki ndoto zake.
I'm happy because she's a focused person, she's disciplined, she has a lot of hopes in life. For a lady to decide to come back to school, that shows she can make decisions. I'm very happy because now the girl child, even if they have challenges, they're able to have a second chance in life.
Bi Koech anasema mwanafunzi huyu ametumiwa kama kielelezo kwa wanafunzi wenza, hususan katika kuhamasisha dhidi ya mimba na ndoa za mapema.
Tumekuwa tukitangamana na Priscah na tumekuwa tukimwona kama mzazi kwetu, kwa maana amekuwa akitushauri kufanya vitu ambavyo hatuta regret kwa maisha baadaye.
Alitufunza vitu mingi Kama effects of early pregnancy, akatuambia early marriages challenges zenye ziko huko, na tumelearn sana kutoka kwake.
And I'm happy because even when she was here also, she was telling the girls the challenges of early pregnancies and the challenges of getting married early. So she has been also a mentor to the girls that yes, she got married early, that's not the best thing that a girl can do. So with those challenges, she's been able to be here.
Baada ya mtihani huo kukamilika, Bi Nyangasi ana wingi wa matumaini ya kuandikisha matokeo bora ili atimize azma yake ya kuwa muuguzi. Nikiripotia West TV kutoka shule ya upili ya wasichana ya Goibei iliyopo eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon As.